Masasi, are you ready? Mimi najua mko tayari, na leo hii niwaambie tu kwamba ile show ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ya Chino Wanaman, Chino Gang yuko pale Kibo Night Club, ambapo siku ya leo kutakuwa na package kubwa ya wasanii wa nyumbani akiwepo Zedati, Asidimo, Eli Classic, Nembua na wengine kibao kutoka Mahomi watapata nafasi ya kuperform na kuonyesha kile kitu ambacho wao wanacho. So bila kusahau ya msanii ambaye ni A-list ama msanii ambaye anaibeba show ni Chino Wanaman ambaye akiwa na Wanaman Gang kipande kile cha Kibo patawaka sana. Na hii ni sehemu ya interview ambayo nimefanya na baadhi ya wasanii ambao walikuwepo na baadhi ya wadau mashabiki ambao walikuwepo pale NFS Masasi, ambapo Chino Wanaman alikuwa anafanya zoezi la kuatilia mafuta vijana wa bodaboda ambao leo aliamua kubang nao, kupiga nao lola ama ku street, I mean ku roll nao kwa street. So hii sehemu ya interview utaisikiliza, then baadaye utaona baadhi ya maeneo ambayo Chino alitembelea na kubonga na watu na kuwaita ili waweze kwenda kupiga story kuhusiana na mambo mbalimbali. Tunajua Chino kwenye nyimbo zake ameelezea mambo mengi sana. Ushasikia gele zuma zuma zuma, wauni tumesha beti tukibeti ni ushindi kitaa, na nyimbo nyingine nyingi, mambo ya show fashion fashion bana, leo pale Kibo. So sehemu ya interview na kile ambacho kinaenda kufanyika pale Kibo Night Club kisimamiwa na Chino Wanaman. Basi nikwambie tu enjoy na hii kitu. Mimi naitwa Sova na hii ni Masasi One Online TV. Usisahau ni Vibe Craft Entertainment na Dallas Entertainment ndio wanakuletea Chino Wanaman Masasi. So shauku kubwa ya watu ilikuwa kwa sehemu ya kuwaona wasanii wa nyumbani wenyewe wamejipangaje. Leo nimewapa nafasi wazungumze wao wenyewe kwa wenyewe, wamejiandaje kuelekea kwenye show yao hapo majira ya jioni. Don't miss it.
Ukimtaka ehe, salamu nyingi, stori nyingi, ana makeup bei, viatu bei na nywele bei. Bwana, tukutane baadaye, hamna kucholeshana au vipi wanangu?
Yo, it's your boy Classic, mwanaume fulani. Melodic Rapper DJ Razi of all time. Sasa hii ndio oya. Oya leo bwana, leo sijajua nyinyi mnebaki nyumbani mnataka tuibie au mna malengo gani, lakini tuko vizuri, arrangement mzima ya show kwa ujumla tumejipanga nayo na tunamwaminisha kwamba bwana Chino Kid kwamba hapa naye tasnia ndio iko hapa, yaani chuo kikuu cha music, University of Music Kusini inatakiwa kijengwe hapa Masasi. Okay, chana bwana Sidimo, mnyama mkali sana.
Sawa man. Good, vipi?
Respect sana. Vipi siku ya leo umejiandaje kuhusu swala zima la siku ya Chino Night?
Mimi kama mimi bwana niko sawa kila sehemu. Ina maana hapa tukizungumzia kwamba energy ipo ya kutosha.
Yes.
Kwa hiyo umebaki tu muda tu kwenda kuwaumiza.
Mbona kama una unyonge fulani hivi, yani kama
Sinaga hapana. Sina unyonge, yani hapa niko kwenye hatua ya kutuliza akili kwa niaba ya baadaye. Na maana muda huu siwezi kubweka.
Surprise kwa mashabiki zako. Unajua ngoma zako inawezekana unazifahamu, lakini kuna namna unataka kufanya. Umejipangaje vipi kwenye upande wa surprise?
Leo niko tofauti sana. Na leo naahidi kwamba sitowalaza, yani leo wajue kabisa hatuendi kulala. Ina maana leo hapa ni vibe mpaka tunamaliza. Nimesoma game inataka nini kwa sasa, tupite wapi. Kwa hiyo leo ni mwendo wa kubaluza tu. Ina maana tukisimama tunahama huku, tunahama huku, tunahama huku, tunahama huku.
Una kipi cha kumwambia bwana Chino kwa ujumla? Chino sasa.
Kitu cha kumwambia bwana Chino kwamba asipokuwa makini unaweza ukakuta sisi ndio wenye show. Sasa nijizungumzie mimi.
Na niliona kuna mtu anasema
Naweza nikawa mimi ndio mwenye show, nisikilize kwa makini.
sure.
Ina maana leo nakuwa na matarajio makubwa kwamba naenda kutengeneza content.
Bwana Chino unaweza ukajikuta wewe umekuja tu kutembelea tu. Bwana, nimekutana na Big Nembua, mzee White Song.
Wataalamu wa zamani hata sasa.
Bwana unasumbua sana, machochoro yote utasikia uongo uongo.
Yeah.
Hivi ile uongo leo unaiongeleaje kwenye hii song sasa?
Uongo unaenda kuua watu wote watakaoingia.
Yes.
Yeah.
Kwa maana ipi?
Kwa maana kwamba wimbo ule Yesu unajua ni mkali, afu ndio wimbo bora kusini yote na Tanzania mzima.
Yes. Yes.
Hakikisha kwamba watu wote wanafia pale leo.
Yes.
Yeah.
Ukitoa uongo kipi kipo kama surprise umejiandaa nacho?
Kuna mashine nimewaletea inaitwa Since the Morning, hakuna mtu amewahi kuisikia. Yaani tangia asubuhi mpaka time ya kijanja tunaburuza.
Since the morning. Hiyo ni singeli maragatoni, maana wewe tabiriki tu.
Lakini hiyo ni ya mapiano kwa sababu mwanangu anakuja Chino Kid ni mtu wa mapiano. Kwa hiyo tunapiga Since the Morning, lakini kuna mashine inaitwa Nimejipata Tena.
Nimejipata tena.
Unaona? Lakini pia kuna mashine inaitwa Sing. Yaani list tu ile ya
Wewe na maana unataka kuniambia playlist ni ya moto sana. Unafanya muziki wa aina gani hivi? Mtu anakuuliza unafanya muziki wa aina gani?
mzee, mimi ni askari mitambo, yaani popote kambi ukiniweka Na butua.
Mimi ni mmoja shabiki yako pia, nategemea makubwa sana katika performance yako na kuombea kila laheri. Nategemea sitoboeka kwenye kitu chochote. Performance itakuwa mzuri sana. God azidi kuishi.
Oya wanangu tulieni, nikupeni kishairi picha la kutisha.
Yes. Go.
Mnanitaga profesa kwenye hizi mambo mwanenu minatisha.
Uongo.
Mnafahamu Kajala mimi ndo na
Karibu sana.
Bwana, siku ni ya moto sana leo hii, kumepambazuka na makucha yake. Nimekutana na bidada hapa kufahamika kama Sedati. Tuna mawili machache ambayo tunataka kuwasikia kutoka kwake.
Hello, mambo.
Poa, mambo.
Poa.
Uko good?
Kabisa.
Naona kama energy imeshuka. Nini tatizo?
Haina haiwezi kushuka.
Au umeanza kuogopa vita?
Never, siogopi vita.
Kuna nini na nini ambacho kitaenda kufanyika leo kwa upande wako?
Of course kuna vitu vizuri sana vitafanyika, alafu mimi sijui cha kusema, lakini naweza kusema kwamba ni vitu vizuri sana maana tumejiandaa hususan sisi wasanii wa Masasi. Ehe, na pia tunapenda sana kuzingatia vitu muhimu kama hivyo. Ushanifahamu? Yeah.
Ina maana kitu gani kipi ambacho tutaenda kukutana nacho pale ambacho kitafanya tuishi kwenye akili zetu tukiwa kama mashabiki zako, kama wapenda muziki mzuri wako?
Of course kwa upande wangu mimi nimejiandaa kama msanii wa kike ambaye nawakilisha Masasi. Nimejiandaa kiasi kikubwa na watu wataona vitu vya utofauti sana, siwezi kusema, wenyewe watajionea. Yeah, of course naamini watu watafurahia pia na mashabiki zangu wote wataenjoy muziki wangu.
Blaza kwanza.
Big bro, mambo vipi hapo?
Safi kabisa. Mbona kinyonge blaza?
Kawaida.
Wese lipo, wese lipo.
Au sio?
Futa unyonge wese.
Sawa.
Wese lipo blaza.
Oh, niambie mwanangu. Kama kawaida.
Good.
Fresh.
Unatarajia nini kutoka kwetu?
Bana, ninachokitarajia nikione kutoka kwa wasanii wa nyumbani ni kuperform na kuwashinda wale ambao wako juu.
Na vipi, unaamini katika mziki wa nyumbani?
Yeah, ninaamini tena kwa asilimia zote kabisa.
Umeshaona ukubwa asilimia ngapi? Usiseme zote. Asilimia ni mwisho 100.
Au sio? Kwa asilimia 75 naamini watu wa nyumbani wanaweza.
Naitwa Ernesta Mng'ongo, ni meneja ya kituo cha NFS Masasi. Siku ya leo Jumapili tumepokea mgeni kutoka kwa msanii mkubwa Chino. Amefika kituoni kwetu kukodisha mafuta, amewajazia vijana wa bodaboda zaidi ya 50. Kwa hiyo tunawakaribisha mahali popote unapofika Masasi, kama una tukio lolote unakaribishwa kujaza mafuta kwenye kituo chetu cha NFS Njombe Filling Station. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Leo msanii wetu ana show katika ukumbi wa Kibo. Kwa hiyo wadau wote wa NFS mnakaribishwa katika baa yetu ya Kibo. Karibuni sana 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 sana.